Sherehe za goli la bao la Chasambi zilikuwa kubwa, ni maneno ya Eddo Kumwembe, ambapo mchambuzi wa soka Eddo Kumwembe ameweza kutia neno baada ya Yanga kupata sare mbele ya JKT Tanzania. Nukuu yake ya Eddo Kumwembe anasema, sherehe za bao la Chasambi zilikuwa kubwa, zitapungua sasa, ngoja nisubiri kelele za wengine sasa. Tanzania Football hawa wakubwa Machi 8 inaweza kuamua ubingwa, aliweza kuzungumza Eddo Kumwembe. Eddo Kumwembe aliweza kuzungumza maneno haya baada ya klabu ya Yanga kuweza kupata sare ya bila kufungana na timu ya JKT Tanzania. Baada ya hapo, wengi wakaanza kutoa maoni yake akiwemo Eddo Kumwembe ambaye alidai kwamba pengine klabu ya Yanga haikufanya maandalizi mazuri baada ya kuweza kusherehekea goli la Ladack Chasambi ambalo aliweza kujifunga dhidi ya Fountain Gate, na ndio maana wakaweza kutoa sare kwa kuwa muda mwingi walikuwa wanajadili goli la Chasambi, ambapo mpaka ikafikia mpaka baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kutaka kumchangisha Ladack Chasambi, kuchangisha pesa ili aweze kumpa Ladack Chasambi, lakini zoezi hilo halikuweza kutokea mpaka pale ambapo Ladack Chasambi alipoweza kuchangiwa na mashabiki wa klabu hiyo ya Simba, ambapo kwa mujibu wa Eddo Kumwembe anadai kwamba pengine kelele zitapungua na tusubirie kelele za wengine. Akawataka shirikisho la soka Tanzania football kudai kwamba pengine hawa ubingwa wao utakuja kuamuliwa Machi 8, ambapo Machi 8 itakuwa ni mechi ya watani wa jadi ambayo ni dabi ya Kariakoo itakutanisha Simba na Yanga kwenye mechi hiyo, ambapo wengi wanadai pengine itakuwa itaamua nani atakayefungwa siku hiyo, basi ndiye anaweza kuwa na asilimia kubwa za kuweza kubeba ubingwa. Lakini kwa mjibu wa Eddo Kumwembe anadai kwamba kilicho pengine kuwaponza klabu ya Yanga ni kuweza kulisherehekea zaidi bao la Ladack Chasambi kuliko kufanya maandalizi ya mechi zinazowakabili mbeleni.